Poteza wakati katika ma TV, eti tuko msimu wa kombe la dunia. Katika ma TV eti kumeteremka sinema mpya. Sinema hii iliishe masaa 2000. Huku ni kupoteza muda na kuikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya zama na wakati. Masaa 6, masaa 7, masaa 8 mtu kakaa katika TV, anachokifanya ni nini? Ni kuangalia kombe la dunia. Wakati mwingine swala zinampita, hamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hafanyi ya halali ya kumletea uchumi wake binafsi na kuleta uchumi wa jamii na taifa. Kakaa kwenye TV anaangalia kombe la dunia, kombe ambalo tumeona wasimamizi wake wanachokitaka kupitia kombe hili, kueneza uchafu, kueneza kaumu Lut. Lakini leo hii tunawashabikia, tunalipa mapesa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kupitia ving'amuzi, na wananufaika kweli kweli, na lengo lao ni kueneza kaumu Lut. Alaihim min Allahi ma yastahiqun. Waislamu leo wamekuwa wahanga, wanabebwa na afkar, fikra mbalimbali, wanawatajirisha kwa kuwapa mali zao bure, kwa kuita kunakoitwa kubashiri. Eshi kubashiri, upuzi, ni kamari ameiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaapa wa pesa yao na kuangamiza uchumi kupitia kinachoitwa mampira ya kombe la dunia na mengineyo. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kamari. Innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam rijsun min amali shaitan. Kamari hapa imetajwa pamoja na kuabudiwa masanamu pamoja na pombe, kwamba rijsun ni uchafu, ni najis, min amali shaitan, ni katika matendo ya shaitan. Fajtanibuhu, jiepukani naye, jiepusheni naye. Sikuambii hayo makaumu Lut yanayotangazwa leo. Tunawashabikia, tunawapa mapesa. Hivi unadhani uchangie? Unadhani unaonyeshwa bure? Kile unachonunua, zile mechi zinauzwa na wao wanapata kwa yale matangazo, unanunua. Wasimamizi wake wakubwa kabisa wanaeneza kaumu Lut na kupigia upatu na kupambana kwa nguvu zote kupitia mampira ambao tunapoteza muda, tunaacha neema ya wakati. Aina antum ayuha almuslimun, kwa wapi ni Waislamu? Tuko wapi? Tena tuko na kizazi chetu na watoto wetu. Sikuambii mamisalsali yaliyojaa majumbani. Wake zetu hawana kazi zaidi ya kuangalia misalsali, misalsal, misalsal. Unajua maana ya musalsal? Unajua maana ya musalsal? Yani fuatisha, inakuja nyingine hivyo hivyo, hakuna muda. Kwa hiyo ukitaka umalize haraka, ukae usiku kucha, usiku kucha, usiku kucha, unaacha kazi zako. Hao wanaoyaletea haya wenyewe washajiwekea utaratibu wafanye. Kwa nyinyi mnapoteza muda, mnapoteza uchumi. Laiti kama kila mmoja ataacha mambo haya akasimamia jambo lake la familia yake, mwanamke akafanya kazi ya familia yake sawa sawa, kulea watoto, kufanya kazi zinazomfaa na stahiki za heshima, na mwanaume hivyo hivyo, wallahi tungepata uchumi wa hali ya juu wa mtu mmoja mmoja.